Bwana Yesu asifiwe, mtoto wa Mungu unayetutazama sasa kwenye kipindi chetu cha Sauti ya Uponyaji. Nakusalimia katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana wewe ambaye yuko hapa siku ya leo unatazama kipindi chetu cha Sauti ya Uponyaji. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Naitwa Mama Nabii Joshua, niko hapa usiku wa leo pamoja na wewe kwa muda wa lisaa lizima hili. Nitakufundisha neno la Mungu, lakini nitakwambia utaratibu jinsi ambavyo huduma zetu za madhabahu ya uponyaji nyumbani zitakuwa zinaanzishwa. Mungu akubariki sana. Kwanza tuombe, alafu tuendelee na kipindi chetu kizuri. Mahali popote ulipo unaweza ukatulia ili tuombe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watu hawa ambao sasa wako tayari kusikia kutoka kwako. Fungua masikio yao ya ndani wasikie vitu hivi kutoka kwako, wala usije ukawapungukia, wala usije ukawaacha, katika jina lako Yesu Kristo, amen. Mtazamaji, imekuwa ni heri na baraka leo tutazungumza maneno haya ya Mungu. Mungu anatubariki na Mungu anatusaidia. Tutaongea maneno haya na maneno haya yatakuwa ya baraka sana kwenye maisha yako. Hebu kwanza nikupatie utaratibu nini kinaendelea hapa. Tulikuwa tuna kongamano la madhabahu ya uponyaji nyumbani. Tuna kongamano la madhabahu ya uponyaji nyumbani, na hili kongamano litaanza kuanzia tarehe 7. Tumebadilisha tarehe. Tulikuwa tuna tarehe 4, lakini sasa tuna tarehe 7. Hili kongamano litaanza tarehe 7 na wala sio tarehe 4. Kwa hiyo kongamano letu la uponyaji wa madhabahu ya uponyaji nyumbani litaanza tarehe 7. Litakuwa linafanyika kila tarehe 7, lakini tumeshaanza mafundisho kwa ajili ya hili kongamano. Kwa hiyo ile semina ya hii siku tumeshaianza. Tumeanza toka juzi, jana samahani hukutusikia vizuri kwa sababu kulikuwa kuna matatizo kidogo, lakini kama hivi leo tena umetupatia nafasi, tumepata nafasi, tuko hapa tunaelezana. Tumebadilisha kutoka tarehe 4 mpaka tarehe 7. Hilo ndio muhimu kwa kila mmoja mmoja ajiandae kwamba hitimisho la maombi yetu yatakuwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 4. Ndio tutakuwa tunahitimisha hili kongamano la uponyaji la madhabahu ya uponyaji nyumbani. Na tutakapokuwa tunaendelea tutatoa muda kwamba hiyo tarehe 7 itaanza saa ngapi na litakuwa linaishia saa ngapi. Lakini leo niko hapa kukufundisha neno la Mungu. Nitakufundisha neno la Mungu. Kipindi chetu tulichozungumza siku iliyopita tutaendelea wakati mwingine, lakini leo nataka kukufundisha kitu. Wewe mtu ambaye unanitazama hapa, nataka kufundisha kitu ili ujiandae siku hiyo kupokea mambo makubwa kutoka kwa Mungu. Leo nitakufundisha roho ya kukataliwa. Nitakufundisha roho ya kukataliwa. Nitakufundisha siku ya leo roho ya kukataliwa. Mungu atusaidie na Mungu akusaidie uelewe kwa wepesi zaidi na kwa haraka. Katika kongamano katika maombi tutakayofanya tarehe 7, mojawapo ya huduma ambazo zitakuwa zinafanyika ni kuondoa roho ya kukataliwa kwenye maisha ya watu. Watu wengi wamekuwa wanasumbuliwa na roho ya kukataliwa. Watu wengi wamekuwa wanasumbuliwa na roho ya kukataliwa. Unakuta wanakataliwa. Unakuta wanakataliwa. Watu wengi wamekuwa wakikataliwa. Kwa hiyo mojawapo ya vitu ambavyo tutavifanya itakuwa ni kuondoa hii roho ya kukataliwa sasa kwenye maisha ya watu mbalimbali. Hii itakuwa ni huduma kubwa sana, na mtu atakayefanikiwa kuhudumiwa katika hii huduma, ninaamini kwamba ninafahamu kwamba Mungu atatenda jambo jema na la baraka kwenye maisha yake. Natumaini kwamba Mungu atafanya jambo jema na la baraka kwenye maisha yake. Kwa hiyo jiandae sasa kwa ajili ya kusikiliza hayo mafundisho. Kwa ajili ya kufundisha haya mafundisho ya roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa. Tunapozungumza roho ya kukataliwa, tunazungumza kutokukubalika. Ni hali ya kutokukubalika. Kwa hiyo roho ya kukataliwa ni hali ya kutokukubalika. Watu wengi wamekuwa wakisumbuliwa na hii hali ya kutokukubalika katika maeneo mbalimbali. Lakini katika mazingira mbalimbali na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo leo nitakufundisha hii roho ya kukataliwa katika maeneo kadha wa kadha, ili ujue, je, nina tatizo la hii roho au sina tatizo la hii roho. Kwa hiyo leo nitakufundisha katika maeneo kadha wa kadha, na baada ya hapo utafahamu kwamba hii roho ipo au haipo kwenye maisha yako. Kwamba kwanza, swali la kwanza ambalo tunaweza kujiuliza ni kwamba utajuaje unasumbuliwa na roho ya kukataliwa? Utajuaje unasumbuliwa na roho ya kukataliwa? Hili ndio swali ambalo tutaanza nayo siku ya leo. Utajua kwamba unasumbuliwa na roho ya kukataliwa pale unapoona mambo yako mengi hayaendi. Pale unapoona mambo yako mengi hayaendi, namba moja, Utakuwa unajua unasumbuliwa na roho ya kukataliwa. Ninapozungumzia kukataliwa, sio tu kukataliwa na watu, labda umekaa mahali ukafukuzwa, hapana. Mtu mwenye roho ya kukataliwa, kila anachokifanya huwa kinakuwa hakiendi kama anavyokihitaji. Umepanga vizuri kwamba kama nitafanya biashara hii naweza kupata nafuu au naweza kupata mwelekeo wa maisha yangu, lakini unaingia kufanya ile biashara haupati mwelekeo kama ulivyokuwa umepanga. Tafsiri yake ni kwamba wewe una roho ya kukataliwa. Wewe hapo una roho ya kukataliwa. Yaani mtu anayesumbuliwa na roho ya kukataliwa hakuna kitu atakifanya kikakuwa sawa na vile alivyozania. Utajipanga kulima hata kama mvua zitanyesha vizuri, lakini unaweza kikatokea chochote tu, kila ulichokilima kisionekane. Kisionekane kabisa kabisa. Na wakati mwingine hata mvua inaweza isinyeshe kwa sababu yako wewe tu, kwa sababu una roho ya kukataliwa na umeweka nguvu zako katika shamba. Kwa sababu yako wewe, mvua inaweza ikazuiwa isinyeshe kwa sababu una roho ya kukataliwa, ili mradi tu wewe katika miongoni mwa watu ambao wanapata hasara. Mtu ambaye ana roho ya kukataliwa hana bahati. Anakuwa hana bahati kwenye maisha yake. Kwa hiyo huwezi kukutana na mambo mazuri yanayofurahisha. Mtu mwenye roho ya kukataliwa, kila anachokigusa mkononi mwako huwa kinabadilika. Kila anapokigusa mikononi mwako huwa kinabadilika. Utakuta kuna shughuli labda unafanya, wengine wakifanya inaenda vizuri kabisa, lakini wewe tu peke yako ukifanya, wewe tu ukifanya unakuta ile shughuli haiendi. Mko sokoni, mko watu wengi tu mnauza nyanya, lakini unakuta nyanya zako peke yako ndio haziondoki, hazitoki, watu hawanunui. Unabadilisha, unasema ngoja nianze kuuza matango. Unakuta na matango yako peke yako ndo hayatoki. Unabadilisha, unasema ngoja nianze kuuza mchele. Unakuta kuuza kwako pia mchele inakuwa ni shida. Tafsiri yake ni kwamba wewe una roho ya kukataliwa. Una roho ya kukataliwa. Kwa hiyo roho ya kukataliwa sio lazima watu wakufukuze waseme toka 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 toka, hapana. Unapoona mambo yako mengi hayaendi, tafsiri yake ni kwamba wewe unasumbuliwa na roho ya kukataliwa. Tatizo hili limekuwa likiwatesa watu wengi sana katika kizazi hiki na katika dunia hii. Wanasumbuliwa na roho ya kukataliwa, wanasumbuliwa na roho ya kukataliwa. Watu wanafanya mambo, mambo hayaendi. Watu wanafanya maisha, maisha hayaendi. Watu yani ndio hivyo, watu kila wanachokifanya kinakuwa hakiendi kwa sababu hii roho inakuwa imekamata maisha yao kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Mtoto wa Mungu, leo nataka uelewe kitu, na baada ya kuelewa kitu katika huduma ambayo baba atafanya tarehe 7, mojawapo ya watu watakao kuwa wanafunguliwa na kupokea itakuwa ni hii roho ya kukataliwa. Kwa hiyo kwa sababu itakuwa hii ni roho, na itakuwa roho ya kukataliwa inashughulikiwa, basi tazamia kuona mambo makubwa yanatokea kwenye maisha yako baada ya kuhudumiwa katika huduma hiyo ya tarehe 7. Mungu atafanya kwa kiwango cha ukubwa kisichokuwa cha kawaida. Nimesema kama una roho ya kukataliwa, hata vitu vizuri vinapofika kwenye mikono yako huwa vinabadilika na kuwa vitu vibaya. Vinabadilika kabisa na kuwa vitu vibaya. Kwa hiyo unaweza, kuna kitu kinaweza ikawa kinamfaa mtu au kinawafaa watu wengine, lakini kikifika kwenye mikono yako kinabadilika kutoka kuwa hali ya kwako, kutoka kuwa hali ya kutoka kuwa hali njema mpaka kuwa hali ya hatari. Kutoka kuwa hali njema mpaka kuwa hali ya hatari. Hata iweje utakuta mema hayaji kwenye maisha yako. Mfano wa watu wenye roho ya kukataliwa ni kama mke wa Lutu. Biblia inasema malaika wa Mungu walipokuwa wameenda kwenye kule Sodoma na Gomora kuiangamiza, wakamkuta mtu mmoja anaitwa Lutu. Halafu huyu Lutu alikuwa na mkewe. Biblia inasema basi Lutu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hafanyi yale wanaofanya watu wa Sodoma na Gomora, hafanyi yale maovu ambayo walikuwa wanafanya watu wa mji ule. Kwa hiyo yeye huyo Lutu alikuwa anaishi vizuri, anaishi vizuri kwa kweli. Kwa hiyo yeye hakustahili kuangamia pamoja na watu wanaoangamia katika Sodoma na Gomora. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anataka kuiangamiza Sodoma, alifika nyumbani kwa Lutu ili amuokoe Lutu, kwa sababu Lutu hastahili kuangamia. Kwa hiyo kilichotokea, Biblia inasema Mungu ilipofika jirani na asubuhi, wale waliamshwa na wale watu ambao walilala katika ile nyumba, wale wageni ambao walikuwa ni Mungu, walikuwa ni malaika wa Mungu. Kwa hiyo waliwaamsha wakasema, twendeni tuwatoe katika mji huu, nje ya huu mji. Alafu Mungu anataka kufanya jambo hapa katika huu mji. Kwa hiyo wale malaika wakawa wamewashika mikono yao, wamewatoa, yani wamewasindikiza kuwatoa katika ule mji ambao ungeangamia siku ile. Lakini walipokwisha kuwatoa katika mji, wamewafikisha kwa umbali mrefu, wakamwambia nendeni msije mkageuka nyuma. Masharti yalikuwa ni kutokugeuka nyuma. Lakini Biblia inasema mkewe Lutu alitembea tu hatua chache, na baada ya kutembea hatua chache Akageuka nyuma. Alitembea tu hatua chache, na baada ya kutembea hatua chache akageuka nyuma, akageuka nyuma ili aone kile ambacho, akageuka nyuma. Nadhani alikuwa anageuka nyuma ili aone kile kinachoendelea katika ule mji, lakini Mungu wale waliowatoa katika ule mji walikuwa wamewapa masharti ya kuto kugeuka nyuma. Walikuwa wamewapa masharti ya kuto kugeuka nyuma. Yeye lakini anaweza nikasema alikiuka hayo masharti. Alikiuka hayo masharti. Hebu tuone, tusome huo mstari Biblia. Nikufundishe roho ya kukataliwa. Basi wale watu, nitaanza Mwanzo ni 19, naanza mstari wa 12. Biblia inasema, basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi mkweo, mwanao na binti zako na wote ulionao katika mji watoe katika mahali hapa? Maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake akisema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu huo mji. Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza Lutu akisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlima usije ukapotea. Ujiponye mlimani usije ukapotea. Lutu akamwambia, sivyo bwana wangu, tazama mtumwa wako ameona kibali machoni pako. Unaona? Lutu akamwambia, tazama mtumwa wako ameona kibali machoni pako, naye umezidisha rehema zako ulizozifanya kwa kuponya nafsi yangu, nami siwezi kukimbilia mlimani nisipate na yale mabaya nikafa. Basi mji huu ukaribu ni ukimbilie, nao ni mdogo, nijiponye sasa, sio mdogo huo, na nafsi yangu itaishi. Akamwambia, tazama nimekukubali hata kwa neno hili kwamba sitauangamiza mji huo ulionena. Hima jiponye huko, maana siwezi kufanya neno lolote hata utakapoingia humo. Kwa hiyo jina la mji ule uliitwa Soari. Jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi Lutu alipoingia Soari. Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na ya Gomora na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana. Akaangusha miji ya bonde lote, akaangusha miji hiyo na bonde lote, na wote wakawa katika miji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile. Lakini mkewe Lutu, mstari wa 26, lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake akawa nguzo ya chumvi. Haya, nazungumza roho ya kukataliwa. Na sasa tumepata kitu cha ziada tena katika huu mstari. Nimekuambia mfano wa roho ya kukataliwa ni mke wa Lutu, lakini pia mfano wa roho ya kukataliwa ni wale wakwe wa Lutu. Kama mtu ana roho ya kukataliwa, hata kama kuna jambo jema kiasi gani, haliwezi likaruhusiwa kufika kwenye maisha yake. Hata kama atakuwa amelitaabikia, amelitolea jasho, lakini haliwezi likaruhusiwa kufika katika mikono yake, kwa sababu roho ya kukataliwa huwa inatoka ndani ya mtu na kumzuia mtu. Na roho ya kukataliwa huwa inaishi ndani ya mtu, inakaa ndani ya mtu. Kwa hiyo watu wanaosumbuliwa na roho ya kukataliwa, hii ni roho ambayo inaishi ndani yao, na roho hii huwa inaonekana pale ambapo kuna mambo makubwa yanataka kutokea kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo kama kuna mambo makubwa yanataka kutokea kwenye maisha ya mtu, roho hii ndio inatoka ndani ya mtu na kuyazuia yale mambo yasije yakafika kwenye maisha ya mtu. Sasa hizi habari tulizosoma hapa kwa muda mrefu, mistari mirefu hii ni mistari ya Lutu. Mtu mmoja alikuwa anaitwa Lutu ambaye aliponywa na Mungu kutoka katika Sodoma. Tumesoma tunasema hawa watu watatu waliingia kwenye nyumba ya Lutu wakamwambia, wewe unatakiwa kuondoka hapa pamoja na binti zako na wakwe zako. Lutu hakuwa na mtoto wa kiume, alikuwa na mabinti wawili. Na hao mabinti inaonekana walikuwa na waume, walikuwa na waume hao mabinti. Kwa hiyo Lutu alitoka akaenda kuongea na wale wako kama jamani, tuondoke hapa kwa sababu hapa kuna mambo yatatokea mabaya. Lakini Biblia inasema alivyokuwa anaendelea kuongea ilikuwa ni kama anayecheza, ni kama anayepoteza muda wake. Hawakumsikia wala kumuelewa. Unajua kwa nini hawakumsikia wala kumuelewa? Kwa sababu ya roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa itakufanya usielewe jambo zuri, uelewe jambo baya. Kwa hiyo mazuri kama yapo huwezi kuelewa, ndivyo ilivyo roho ya kukataliwa. Okay? Kwa mfano unalima, mtu ana roho ya kukataliwa analima. Mwaka huu mvua ni chache. Mwenye roho ya kukataliwa Hata kama ni mvua ni chache, bado hawezi kuona kwamba ni mvua chache. Hata kama watu watamshauri, hata kama wataalamu watamshauri, yeye atapanda mazao yanayohitaji mvua nyingi, kwa sababu ana roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa itamsukuma afanye jambo ambalo litamtia hasara, litakutia hasara. Ndivyo ilivyo hii roho ya kukataliwa. Sasa hii roho ya kukataliwa iliyokuwepo ndani ya wale vijana iliwafanya wasijali kile ambacho Lutu alikuwa anazungumza nao, na waling'ang'ania, walikataa kuondoka na Lutu, wakabaki pale. Unajua kuna Lutu, hebu tuone upande wa pili uone. Kulikuwa kuna huyu ni Lutu, lakini upande wa pili tunaye yule nani? Nuhu. Biblia anasema enzi za Nuhu, hali hii ilisha kutokea enzi za Nuhu. Biblia anasema enzi za Nuhu, Mungu alipokuwa anataka kuangamiza watu wa kizazi cha Nuhu, akamwambia Nuhu ajenge safina, lakini alimwambia aingie na kila kinachomuhusu. Biblia anasema aliambiwa aingie na watoto wake na kila kilichokuwa kinamuhusu. Wale wote ambao Lutu alienda kuongea nao waingie katika safina, waliingia katika safina, wala hawakubisha, hawakumsaidia kutengeneza. Lakini ilipofika saa alipowaambia wale wanaomuhusu, alipowaambia tuingie katika safina, hakuna ambaye aligoma kuingia katika safina. Unaona, hayupo ambaye aligoma kuingia katika safina. Lakini tukirudi kwa Lutu, Lutu alipokuwa anataka kuambia watoto wake watoe, wakwe zake watoe katika maangamivu, Biblia inasema wakwe zake walikataa. Hakukuwa kukataa kwa kawaida, ilikuwa ni roho ya kukataliwa ambayo ilikuwa inawasukuma kuwapeleka katika kifo, katika mateso. Siku zote roho ya kukataliwa humsukuma mtu kwenda kushindwa au kuanguka au kuangamia. Haiwezi kukusukuma kwenda kwenye baraka, haiwezi kukusukuma kwenda utakapoinuka, inakusukuma kwenda utakakoanguka au utakakofariki. Ndivyo ilivyo roho ya kukataliwa. Kwa hiyo roho ya kukataliwa pia inaweza kukukutanisha na watu, ikakukutanisha na watu, itakukutanisha na watu wasiofaa, itakukutanisha na watu wasio na maana. Kwa hiyo wakati mwingine inaweza ikakusukuma mpaka ikakukutanisha na watu ambao hawana msaada wowote kwenye maisha yao. Lakini tunaendelea hilo ya kukataliwa hapa hapa kwenye habari za Lutu. Sasa baada ya wale wako kukataa ndani humo, wale wa ndani, yani Lutu na mkewe pamoja na wanawe hawakukataa, hawakukataa kuondoka. Wakaondoka. Na wale watu, Biblia inasema wale malaika waliwasindikiza wakawatoa mpaka nje ya ule mji, lakini Lutu aliomba aende akakae kwenye mji wa Soari, na wale malaika walimruhusu kakae huko. Na Biblia inasema walifika Soari. Mstari wa pale juu inasema ilikuwa saa ngapi hapa? Anasema jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi Lutu alipoingia Soari. Lutu aliingia Soari na mkewe pamoja na watoto wake wawili. Jua limechomoza, yani asubuhi hapo Lutu alipoingia Soari. Yaani Mungu alihakikisha Lutu ameingia Soari. Halafu alipoingia pale Soari, Biblia anasema ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na Gomora kiberiti cha moto. Ndipo Mungu akauchoma sasa mji wa Sodoma na Gomora. Kule kule Soari walikokuwa wameingia, Biblia anasema mke wa Lutu akageuka nyuma. Baada ya kugeuka nyuma akawa nguzo. Hii ndio roho ya kukataliwa. Hata kama aliokolewa kutoka katika kuungua, akapita mpaka akafika Soari, lakini bado roho ya kukataliwa ilimtumikisha akosee maagizo ya Mungu, asiyashike maagizo ya Mungu, na hakuyashika maagizo ya Mungu, akageuka kutazama ule mji wa Sodoma na Gomora, na mpaka leo amegeuka, amekuwa ni nguzo ya chumvi. Nadhani sasa mtazamaji umeanza kunielewa. Hii roho ya kukataliwa ni roho mbaya sana. Wakati mwingine kwa sababu unakutana, unaweza ukawa unaishi kwenye familia ambayo unazungukwa na watu wa maana au unazungukwa na watu waliobarikiwa wenye roho kama ya Yusufu, alafu ukaendelea mbele ukaendelea mbele, lakini kwa sababu una roho ya kukataliwa, katikati ya kufanikiwa ukaanguka na kurudi chini, ile roho ya kukataliwa ikakurudisha tena chini, ikakurudisha tena chini. Sikia nikwambie, wakati mwingine tunafanikiwa kulingana na watu wanaotuzunguka. Watu wanaotuzunguka wana mchango mkubwa wa mafanikio yetu au kushindwa kwetu. Wana mchango mkubwa sana wa mafanikio yetu au kushindwa kwetu. Ndio maana nyumbani kwako unatakiwa kuwa makini, unaishi na nani? Na toka ameingia kwenye nyumba yako, nini kinaendelea nyumbani kwako? Umemchukua msichana wa kazi, ni kweli. Je, toka ameingia katika nyumba yako, nini kinaendelea katika nyumba yako? Kuna bahati, kuna baraka, nini kinaendelea? Au ndio majanga? Au toka alivyoingia utagundua kuna msichana umekaa naye ndani, au kuna mtu umekaa naye ndani, toka alipoingia magonjwa yamezidi. Toka alipoingia ndio hamuelewi mshahara mnakope. Yani toka alipoingia hela haikai, hamsave tena akiba. Lakini lazima zamani mlikuwa mnasave kwa mshahara huo huo, lakini unaona sasa toka mtu huyu ameingia, anza kufuatilia, toka mtu huyu ameingia unakuta hakuna neema, hakuna neema kwenye maisha yako. Na sio muhimu sana kuzungumza ili siku ya leo, lakini nitaka kukuambia ujue hivyo kwamba mtu mwenye roho ya kukataliwa akiingia mahali, hata pale mahali patageuka kuwa kiama.
Yaani akiingia mahali popote, hata pale alipoingia patageuka kuwa kiama. Kukataliwa ni kukosa kibali. Mtu anayekosa kibali, ndio maana hapa Lutu anajieleza, anawaambia watu kwamba kwa sababu anawaambia wale watu watatu wale malaika, kwa sababu wamemtoa katika nchi ya Sodoma na Gomora, amepata kibali, hajakataliwa, amepata kibali. Lutu mwenyewe anajieleza, anasema nimepata kibali machoni penu, basi nikae katika nchi hapa ya Soari. Amepata kibali, ina maana wamemkubali. Angekuwa amekataliwa, angeungua pamoja na walioungua kule Sodoma na Gomora. Kwa hiyo roho ya kukataliwa ni roho mbaya ambayo inarudisha maendeleo nyuma, inakurudisha wewe nyuma, Inakurudisha wewe nyuma siku zote za maisha yako. Mtu yeyote mwenye roho ya kukataliwa, mahali popote atakapofika, hapo mahali patageuka na kuwa kiama, nakwambia. Patageuka na kuwa hatari. Yaani hapo mahali patageuka na kuwa jehanamu atakapofika mahali popote popote pale. Na kinyume cha kukataliwa ni kibali. Yaani kinyume cha roho ya kukataliwa, kinyume cha kukataliwa ni kibali. Kwa hiyo kama mtu akataliwe, yana roho ya kukataliwa, tafsiri yake ni kwamba mtu huyu ana kibali. Na mtu mwenye kibali hata kama hana hela bado, akifika mahali, kila anapokuwepo maisha yake yatakuwa yanaenda. Watu watafurahia uwepo wake namba moja. Lakini akifika mahali watu wa maisha hayo, watu wa nyumba hizo watafurahia kwa sababu mtu huyu ana kibali. Kama yule msichana, Biblia inasema kulikuwa kuna yule msichana aliyechukuliwa kufanya kazi nyumbani kwa Naamani. Alipofika nyumbani kwa Naamani, Naamani alikuwa ni bosi mwenye cheo na kila kitu, chakula pale sio njaa. Walikuwa wanakula wanashiba sana sana na chakula cha maana tu. Lakini Naamani alikuwa na ukoma, ukoma ambao kwa kipindi kile ulikuwa ni ugonjwa mkubwa na ni ugonjwa wa laana. Kwa hiyo msichana yule alipoingia kwenye ile nyumba kufanya kazi, alipoona namna bosi wake anaishi, aliamua kuwaambia, akasema jamani, laiti bosi wangu angekuja kule kwenye nchi yetu, angekutana na nabii Elisha, kuna nabii wa Mungu angekutana naye kule, huu ukoma ungeondoka kabisa kabisa. Unaona msichana alifika katika ile nyumba akabadilika na kuwa baraka kwenye ile nyumba. Ina maana huyu ana kibali. Angekuwa msichana ambaye alikuwa na roho ya kukataliwa, alipofika kwenye ile nyumba mambo yangeenda vibaya vibaya vibaya. Kwa hiyo mtazamaji wangu, kukataliwa ni roho. Ni roho ambayo sio tu inawaondoa watu kwenye maisha yako unaowapenda, wanaokushika mkono. Ni roho ambayo inaondoa mpaka vitu, inaondoa mpaka maisha yako. Lakini ni roho ambayo itahakikisha wewe kabla hujaangamia, kabla hujafa, unataabika kwa kiwango cha kutosha. Yaani unateseka kwa kiwango cha kutosha. Utateseka, utateseka. Ndio utakuta mtu amehama, ametoka nyumbani kwao mbali, ameenda mkoa mwingine, yuko anatafuta maisha, lakini bado mambo yameshikana, yameshikana. Hapana. Kiuhalisia mtu anayefanya kazi anatakiwa apate maisha. Yoyote mwenye bidii ya kufanya kazi anatakiwa kupata maisha. Ukikuta una bidii ya kufanya kazi lakini hauyapati maisha, tafsiri yake ni kwamba una roho ya kukataliwa, na wewe ndiye unayetakiwa kuhudumia kwenye kongamano letu la tarehe 7. Jiandae tarehe 7 hiyo, weka sadaka yako, andaa maji, andaa mafuta, andaa chumvi. Baba Nabii atafanya ibada kwa ajili yako, ataiondoa pia roho ya kukataliwa ambayo inaishi ndani yako. Mtu mwenye roho ya kukataliwa, halipo jema litakaloonekana jema kwenye maisha yake. Akitufanyia kitu chochote chema, tutakibadilisha kutoka kuwa chema mpaka kuwa kibaya. Huyo ndio mtu mwenye roho ya kukataliwa. Kwa hiyo hata mema anayoyafanya hayawezi kuonekana, hayawezi kuonekana kabisa kabisa kabisa, hayawezi kuonekana. Ndio maana ni maombi yangu pia usiku wa leo, Mungu akukumbuke wewe mtu ambaye unanitazama. Kama unasumbuliwa na roho ya kukataliwa, natamani kuona Mungu anaiondoa kwenye maisha yako, kwa sababu hii ni roho ambayo imewapa taabu watu wengi. Watu wengi wametaabika. Watu wengi wametaabika kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Mtu anafanya biashara, anafight kila siku, unatafuta mtaji. Yaani umekuwa ni mtu ambaye unatafuta mtaji kila siku, miaka kwa miaka, unazeeka sasa. Hata kiwanja hauna. Mwingine nyumba ulipojenga umehamia hivyo hivyo, haija nini? Haijakamilika mpaka leo, huelewi utaimaliziaje. Mwingine umeshindwa mpaka kuwasimamia watoto wako mwenyewe wasome shule. Yaani ile tu kuwasimamia kuhakikisha wameondoka asubuhi na kwenda shule, bado umeshindwa, achilia mbali kulipa ada, bado umeshindwa. Tafsiri yake hapo kuna roho ya kukataliwa. Nimesema mahali kwenye roho ya kukataliwa hakuna chema kitakachozaliwa kwenye hiyo hapo mahali. Kwa hiyo mtu yeyote anayesumbuliwa kwenye na roho ya kukataliwa, hakuna jema ambayo Mungu hatakuruhusu. Mungu hatakuruhusu upate kizuri. Na kizuri kikisogea kwenye maisha yako kitabadilika kutoka kuwa kizuri mpaka kuwa nini? Mpaka kuwa kibaya, eh? Pombe kabla haijakuwa pombe, pombe hii wanaopika, pombe wanazopika sijui inaitwaje hiyo pombe. Pombe kabla haijabadilika kuwa pombe waga inakuwa togwa. Kwa hiyo mazingira fulani hivi huwa yanaibadilisha togwa kutoka kuwa hali ya togwa mpaka kuwa hali ya pombe.
Hali kadhalika maziwa mtindi ni maziwa mtindi, lakini yana uwezo, maziwa fresh yana uwezo, maziwa fresh ni maziwa fresh, lakini yana uwezo wa kubadilika kutoka maziwa fresh mpaka maziwa ya mtindi. Yanapokuwa maziwa fresh ni kitu kingine, na yanapokuwa maziwa ya mtindi ni kitu kingine, lakini ni kitu kimoja, ni maziwa na yanatoka sehemu moja, ni maziwa hayo hayo, lakini yana uwezo wa kuhama kutoka kuwa maziwa fresh mpaka maziwa mtindi. Yanapokuwa maziwa fresh ni kitu kingine, na hali kadhalika yanapokuwa mtindi ni kitu kingine. Kwa hiyo msikilizaji, ipo hivi, roho hii huwa ina uwezo wa kubadilisha, wa kukubadilishia hata watu. Unaweza ukaona na mtu ameolewa, analalamika mume wake mkorofi, lakini huko majirani wanasema hatujawahi kuona mume mkarimu kama huyu. Anagawa huko, anawapatia watu pesa, anawanunulia watu vyakula, yaani ni mkarimu mmoja ambaye huko mtaani watu mpaka mke wake akaanza kusema huyu ana roho mbaya, watu wanamshangaa kabisa, ana roho mbaya, tokea lini amekuwa na roho mbaya? Kwa sababu mtaani ni mkarimu mmoja hatari sana, yaani yeye ni mkarimu, ni mtu mmoja mwenye huruma sana. Tafsiri yake una roho ya kukataliwa. Hata kizuri kikifika kwako kinatakiwa kubadilika kuwa kibaya. Ina maana wewe hata kama sijui ungeolewa na nani, sijui na Mtakatifu Paulo, bado angebadilika kutoka kuwa mtu mwema mpaka kuwa mtu mbaya, kwa sababu ndani yako una roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa inawabadilisha watu wawe wabaya kwa ajili yako. Wanakuwa wabaya kwa ajili yako. Yaani mtu unakuta anakuwa mbaya kwa ajili yako wewe. Anapofika mbele yako anabadilika kutoka kuwa mtu mwema, binadamu mzuri, mpaka kuwa binadamu mbaya. Kutoka kuwa binadamu mwenye roho nzuri mpaka kuwa binadamu mwenye roho ya kikatili asiyestahili hata kuishi. Siku ya leo Mungu akwambie anaweza kukufungua kupitia hii madhabahu ya uponyaji nyumbani kwako. Akwambie anaweza kukufungua kutoka katika hii madhabahu ya uponyaji nyumbani kwako. Kukataliwa ni roho. Roho kukataliwa inaweza ikaondoa kila kitu kizuri kwenye maisha yako. Inaweza kukuondolea watoto wazuri na kukupatia watoto wabaya. Wabaya kabisa, wasiokuwa na maana, wasiokuwa na mwelekeo wa maisha. Wabaya ambao watageuka kuwa kichomi kwenye maisha yako. Wabaya ambao watakufanya utakujue siku moja waze mpaka kujua kwa sababu wanakuchosha, lakini inawezekana sio wao, ni roho ya kukataliwa inayoishi ndani yako. Nimesema ukiwa na roho ya kukataliwa, halipo zuri halipo jema litafanyika kwenye maisha yako. Namba moja. Halipo zuri halipo jema ambalo wewe una uwezo wa kulifanya, kwa sababu hata jema ukilifanya litakapokuja mbele za watu, watu watatafsiri vibaya. Halipo zuri ambayo itakaa kwenye maisha yako, kwa sababu hata zuri litakapofika kwenye mikono yako litabadilika na kuwa baya tu, kwa sababu kuna nguvu ndani yako inatoka na kukubadilishia vitu viwe vibaya. Wakati mwingine kinaweza kawa ni kitu cha kawaida tu ambacho tungekichukulia ni jambo la kawaida, lakini vile ambavyo tutakichukulia sasa, tutachukulia kama ni kitu kikubwa, ni jambo baya, kumbe ni jambo tu la kawaida, ni bahati mbaya tu za kawaida za hapa na pale. Hii ni tafsiri ya uwepo wa roho ya kukataliwa. Inaweza kukunyang'anya kila kitu kwenye maisha yako. Inaweza kukunyang'anya furaha, inaweza kukunyang'anya amani, inaweza kukunyang'anya utulivu, inaweza kukunyang'anya heshima, inaweza kukunyang'anya kila kitu kwenye maisha yako, ukajikuta mkimbizi ndani ya maisha yako. Kuna watu ni wakimbizi ndani ya maisha yao, wako ndani ya maisha yao wanakimbia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nataka kuambia Mungu anaweza kukupatia utulivu, Mungu anaweza kukupatia kutulia, ukatulia vizuri kabisa kupitia madhabahu yetu hii ya Sauti ya Uponyaji. Tarehe 7 tutakuwa tuna ibada hii nzuri, ibada ambayo itakuwa inalenga kufungua maisha ya watu, na hasa wale watu wenye roho ya kukataliwa, wale watu ambao mnasumbuliwa na roho ya kukataliwa. Mojawapo ya huduma kubwa ambazo zinaenda kufanyika ni kuondoa roho ya kukataliwa kwenye maisha yako. Lazima Mungu akupatie kibali kama kile ambacho alimpatia Daudi. Lazima Mungu akupatie kibali kama kile kibali ambacho alimpatia Esther. Lazima Mungu akupatie kibali kisichokuwa cha kawaida, kinachoweza kubadilisha maisha yako kutoka katika hali hiyo inayoonekana kwenda katika hali ile uliyoitarajia kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama kuna mtu anasumbuliwa na roho ya kukataliwa, ni wakati wako wa kutiwa nguvu na imani, lakini wakati wako wa kuelewa. Usijikasirikie, elewa ninachokufundisha. Madamu unaishi haijashindikana. Madamu haujafa katika hali hiyo bado haijashindikana. Sasa roho ya kukataliwa inaingiaje kwenye maisha yako? Hichi ndio ninachotaka kuzungumzia sasa. Inaanzia wapi na inafikeje kwenye maisha yako? Namba moja, ambalo ndio kundi limezoa watu wengi sana. Namba moja, roho ya kukataliwa ni roho ambayo mtu anaweza kuilisi.
kutoka katika kizazi chake. Kwa hiyo kundi la kwanza la watu wanaosumbuliwa na roho ya kukataliwa wameirithi kutoka katika vizazi vyao. Yaani uko babu yako huko, kulingana na maisha yake aliyoishi huko, alipata roho ya kukataliwa. Alipata roho ya kukataliwa au alitupiwa roho ya kukataliwa. Kwa hiyo watu wanaozaliwa katika ile familia au watu wanaozaliwa katika ule ukoo wanazaliwa moja kwa moja wakiwa wanasumbuliwa na roho ya kukataliwa. Yaani unakuta moja kwa moja wanakuwa wanakataliwa. Unakataliwa. Babu yako alikataliwa, babako amekataliwa, na wewe unakataliwa, na mwanao anakataliwa, na mjukuu wako anakataliwa, na kitukuu chako kinakataliwa. Kwa hiyo kundi la kwanza la watu ambao wanasumbuka na hali ya kukataliwa ni watu ambao wameilisi hilo, wameilisi kutoka katika uzazi wao au katika uzao wao, wamelisi, wanajikuta. Na hawa ndio wengi zaidi watu ambao wamelisi hilo kutoka katika vizazi vyao. Kwa hiyo wanajikuta wanapoteza, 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 wanapoteza yale ambayo ya baraka yalitakiwa kuwepo kwenye maisha yao. Lakini sio wao peke yao wanaopoteza. Wamekuwa katika historia hiyo, familia zao, ndugu zao, wazazi wao wamekuwa wakipoteza. No, hata wewe. Kwa hiyo sio jambo la kawaida, sio jambo la kawaida. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema Sauli, baba Sauli aliwahi kupoteza punda, wakatafutwa wakarudishwa kwa neema na Nabii Samueli, kwa neema. Halafu siku aliporudishwa kwa neema na Nabii Samueli, Biblia inasema Sauli akapakwa mafuta ya kuwa mfalme. Angalia roho ya kukataliwa. Biblia inasema Sauli hakwenda miaka mingi sana na ule ufalme, ule ufalme akaupoteza katika hali isiyokuwa ya kawaida. Hatuwezi tukasema Sauli alikuwa na makosa na dhambi kubwa nyingi sana, kwa sababu Daudi pia aliwahi kuwa na makosa na haukuondoka ule ufalme katika familia yake. Kwa hiyo Sauli alikuwa na roho ya kukataliwa. Ndio maana hata alipopokea ufalme, jambo kubwa, bado uliondoka. Yalitengenezwa mazingira katika roho, ufalme ukaondoka. Lakini tunaona kwamba Sauli sio mtu wa kwanza kupoteza ufalme. Babake aliwahi kupoteza punda, mali kubwa sana, ikarudi kwa neema, kwa nguvu ya neno la kinabii, kwa nguvu ya Samueli, Nabii Samueli. Lakini hata mtoto wake alipopata neema ya kupata kikubwa kuliko yeye, na chenyewe kiliondoka katika mazingira ya kutatanisha. Mpaka hapo Biblia inasema hakuwepo mtu katika familia ya Sauli ambaye alipata chochote. Mjukuu wake aliyeachwa, Biblia inasema alikuwa mlemavu. Alikuwa mlemavu. Alidondoshwa siku ile wakati wa maadui wamevamia nyumba, yaya wake akiwa anataka kumwokoa, alimdondosha yule mtoto, afu mtoto akateguka miguu. Kwa hiyo mtoto aliyekuwa amebakia katika uzao wa Sauli alikuwa mlemavu mpaka leo, historia inaishia hapo. Mikali binti Sauli ambaye aliolewa na Daudi, Huyo anasema tumbo lake alikuzaa. Tumbo lake alikuzaa kabisa kabisa. Amefariki akiwa hazai. Huyu ndio tasa katika Biblia aliyemaliza maisha yake akiwa hazai. Kwa hiyo roho ya kukataliwa iko kwa upana huo. Mojawapo ya huduma kubwa ambayo tarehe 7 itafanyika ni kuhakikisha roho ya kukataliwa inaondoka katika maisha yako. Tunataka kuona watu wanaofanikiwa, watu wanaobarikiwa, lakini tunataka kuona watu ambao wanafanya vitu vinaenda mbele. Ni wakati wako sasa, ni wakati wako. Hebu chukua hatua, jiunganishe na madhabahu hii ya Sauti ya Uponyaji. Tunakuwepo hapa kuanzia kila siku kuanzia saa 3. Kwa hiyo jiunganishe na madhabahu ya Sauti ya Uponyaji na uhakika kwamba hautabaki kama ulivyo. Mungu ataenda kuondoa roho ya kukataliwa inayosumbua maisha yako. Wale mnaosumbuliwa na roho hii, kundi la kwanza ambalo limezoa watu wengi, mmelisi roho hii, sio wa kwanza wewe. Unatokea katika familia ambayo watu wanafanya kazi kwa nguvu, watu wanafanya kazi kwa bidii, lakini kazi zao hazina matokeo chanya kwenye maisha yao, hazina matokeo chanya kwenye maisha yao. Yaani hawapati faida juu ya kazi wanazozifanya. Nataka kuhakikisheni kwamba huu ndio wakati sahihi wa Mungu kufanya kitu kwenye maisha yako. Kwa hiyo jiandae kwa ajili ya kufunguliwa na kupokea neema. Utapokea neema, utafunguliwa kutoka katika hatua moja, katika mazingira hayo na katika hali hiyo inayokutabisha na kukutesa. Nimesema kundi la kwanza ni wale watu waliorithi hali hii kutoka katika familia zao. Na tumemzungumzia Sauli. Tumeona babake alipoteza punda na yeye alikuja alipoteza ufalme. Na kuanzia hapo hatuoni mtu mwenye nguvu katika familia ya Sauli. Tunamuona mlemavu, sijui anaitwa nani, ukisoma hapa Biblia na jina gumugumu. Huyo mlemavu alibakia. Alafu Mikali alifariki, hata kama aliolewa na mfalme, alifariki akiwa tasa. Aliondoka hapa duniani akiwa hajawahi kuzaa mtoto. Hii ni roho ya kukataliwa. Mtazamaji, mtoto wa Mungu, wakati wako ni sasa nadhani. Hebu fanya maamuzi sahihi. Umbali sio tatizo. Unaweza ukawa unajiunganisha na madhabahu yetu ya Sauti ya Uponyaji kupitia hapa Sauti ya Uponyaji TV Television kila siku kuanzia saa 3. Unaweza ukawa unatufuatilia katika vipindi vyetu na Mungu atafanya kitu cha baraka kwenye maisha yako wewe.
Atakubariki kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Kwa hiyo ninaamini hilo linawezekana kwako na ninaamini hicho Mungu anaweza kufanya katika maisha yako. Lakini kundi la pili la watu wanaosumbuliwa na roho ya kukataliwa, kundi la pili la watu wanaosumbuliwa na roho ya kukataliwa ni wale watu ambao hii roho wametupiwa na maadui. Nilishawahi kusema siku moja, unaishi katika dunia ambayo maadui, unatakiwa kujua kwamba maadui zako ni wengi kuliko marafiki. Kama una marafiki 100, unatakiwa kujua kwamba una maadui 1000. Kwa hiyo tunaishi katika dunia ambayo tuna maadui wengi kuliko marafiki. Unaishi katika dunia ambayo una maadui wengi kuliko marafiki. Kwa hiyo kama unaishi kwenye dunia ambayo una maadui wengi kuliko marafiki, maadui zako wanaweza wakakurushia roho ya kukataliwa. Kwa hiyo ukajikuta chochote unachokifanya hakiendi sawa sawa na vile umefanya. Kwa hiyo kundi la pili ambalo hawa sio wengi ni watu ambao wamerushiwa hii roho kulingana na watu tu wenye chuki, watu wenye hila, watu ambao hawapendi kuona wenzao wanafanikiwa. Kuna watu ambao mafanikio ya wenzao yanawatoa roho kabisa kabisa. Yaani kuna watu ambao yani kaka hawataki kuona mtu anafanikiwa. Ukinunua pikipiki utajuta kwa nini umenunua pikipiki. Kwa hiyo kuna watu ambao roho ya kukataliwa wametupiwa. Wametupiwa katika familia yako, watu wanaenda vizuri, lakini unajikuta wewe peke yako unakuwa ni mtu ambaye haueleweki. Wenzako wote wameolewa, unakuta wewe peke yako haujaolewa, peke yako haujaolewa. Peke yako, wenzako wote hawajai kuachika. Wewe peke yako unakuta umeshaolewa mara 5. Ushaolewa mara 5, ushazaa mara 5. Yaani peke yako. Sio kana kwamba wewe ndio unakutana na magumu kuliko wengine. Kuna roho ya kukataliwa ndani yako ambayo umetupiwa. Kwa hiyo kundi la pili la watu wanaosumbuliwa na roho ya kukataliwa ni wale ambao wametupiwa roho hii. Na ninachofahamu mimi ni hiki hapa. Watu wanaosumbuliwa na roho ya kukataliwa ni watu wenye ndio watu ambao kama wasingekataliwa wana bahati kubwa sana kwenye maisha yao. Kwa hiyo ndio watu ambao Mungu amewawekea bahati kwenye maisha yao. Kwa hiyo ukikuta mtu yeyote anasumbuliwa na roho ya kukataliwa, au ukikuta wewe unasumbuliwa na roho ya kukataliwa, mambo yako mengi hayaendi, unayoyafanya hayaeleweki, tafsiri yake ni kwamba wewe ndiye uliotakiwa kubarikiwa, au wewe ndiye ulitakiwa mambo yako yaeleweke kuliko watu wengine. Sasa kitendo cha mambo yako kutokueleweka yanatafsiri kuna roho ya kukataliwa kwenye maisha yako. Watu wanaosumbuliwa tena, watu wanaosumbuliwa na roho ya kukataliwa ndio watu wenye bahati kuliko wengine wote. Ndio watu wenye bahati kuliko wengine wote. Kama ndio watu wenye bahati kuliko wengine wote, hakikisha kama ndio watu wenye bahati kuliko wengine wote, ina maana kama wasingekataliwa au kama wasingeishi hivyo, wangekuwa ni watu ambao wamefanikiwa. Kama wasingeishi hivyo au kama wasingekuwa na roho ya kukataliwa, wangekuwa ni watu ambao wamefanikiwa kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Kwa hiyo jiandae kwa ajili ya uponyaji huo na huduma hii kubwa ambayo nafahamu kwamba itawafungua watu wengi sana. Watu wengi watabarikiwa. Watu wengi watabarikiwa sana kupitia huduma hii. Mungu mtumishi wa Mungu Nabii Joshua atafanya huduma ya kukutoa katika roho ya kukataliwa, na kila kitu kitakuwa sawa sasa kwenye maisha yako. Kitakuwa sawa kwenye maisha yako. Hautakuwa kama hivyo ambavyo unaishi sasa. Nimekwambia inawezekana, maadamu hujafa, uko hai na unasikiliza hichi kipindi, inawezekana kabisa ukapokea kibali kwenye maisha yako.
Okay, ulikuwa unazungumzia lini? Kaa Ha?
Tarehe 7. Tarehe 7.
Tarehe 7. Wow. Pole sana mtazamaji wangu popote ulipo, nilikuwa nina huduma nyingine kwa njia ya redio, lakini nimepata fursa, angalau nimepata fursa ya kuja hapa tena kuwa pamoja na wewe siku hii ya leo. Mungu akubariki, kaa tayari kubarikiwa. Mama Nabii amezungumza sana kuhusiana na siku ile kubwa ambayo sisi tunaamini ni siku ya utukufu mkubwa sana wa kiungu. Ni siku ya utukufu mkubwa sana wa kiungu, ni siku ya neema, ni siku ya baraka, tarehe 7. Jana nilianza kuzungumzia hiyo, lakini muda haukutosha kuelezea. Ni kwamba siku ya tarehe 7, siku ya tarehe 7 ni siku ambayo, hallelujah, my God, my Lord. Siku ya tarehe 7 ni siku itakayokuwa endelevu. Kila mwezi tutafanya tarehe 7 ile ibada nyumbani kwako, madhabahu nyumbani kwako, siku ya tarehe 7 mwezi wa 4. Hii imetokana nini? Kwamba tayari yametokea mabadiliko, badala ya ile tarehe iliyokuwa imepangwa mwanzo, Roho wa Mungu ametuambia sasa tuwe na tarehe moja tu kwa mwaka mzima. Tunaanza tarehe 7 mwezi wa 4, tarehe 7 mwezi wa 5, 7 wa 6, 7 wa 8, 7 wa 9 hadi mwezi wa 12. Kwa hivyo jiandae kwamba siku ya tarehe 7 mwezi huu itakuwa ni siku ya upako usiokuwa wa kawaida kwenye nyumba yako. Lakini nataka nikuonyeshe mstari ambao Roho wa Mungu amenisemesha leo. Roho wa Mungu amenisemesha leo jambo hapo kwenye kitabu cha Kutoka sura ya ngapi? Ya 3. Anasema, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana wakamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kilikuwa kikiwaka, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na kwa sababu kijiti hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa, tazama. Musa akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Naomba nikusomee mstari wa 7. Anasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao. Na mstari muhimu baada ya kusikia kilio chao, anasema amesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana anayajua mateso yao. Tuko pamoja ha? Kwa hiyo mateso ya wana wa Israeli Mungu alikuwa anayajua, number 1. Number 2, alisikia kilio chao. Alisikia kilio chao. Sasa mambo yote haya anasema anajua yamesababishwa na wasimamizi wanaowasimamia wana wa Israeli. Kumbe kuna watu wanaweza kusimamia mateso yako, wakasimamia dhiki yako, wakasimamia kutokuzaa kwako, wakasimamia kutokuolewa kwako, wakasimamia kutokupona ugonjwa wako, wakasimamia usitajirike. Tuwaone ni akina nani. Ukisoma zaidi pale chini, nafikiri ni mlango wa 7, tuwaone hao wasimamizi walikuwa ni akina nani, kwa sababu pale walikuwa wamefichwa, lakini nadhani mstari wa 7 Biblia inasema Bwana akanena na Musa na Haruni, mstari wa 8, 7, 8. Bwana akanena Musa na Haruni akawaambia, Farao atakaponena nanyi na kuambia fanyeni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako ibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka. Basi huyo Haruni na Musa wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo hivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao ha? Na mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Na Farao, mstari wa 11, na Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na waganga na Wamisri, waganga wa Wamisri wakafanya vivyo kwa uganga wao, wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, Nazo zikawa nyoka, lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo za Farao. Mtazamaji wangu mpendwa, Mungu anamwambia Musa kwenye kitabu cha Kutoka kwamba ameyaona mateso ya wana wa Israeli kwa sababu ya wasimamizi wao. Mlango wa 7 tunaona wasimamizi waliosimamia kukwama kwa wana wa Israeli walikuwa ni wachawi, hayakuwa majeshi ya Farao. Kumbuka Musa alikuwa nadhani atakutana na majeshi ya Farao kwanza, lakini akakutana na wachawi, waganga, wanajimu. Ndio waliokuwa wameshikilia maisha yake, ndio waliokuwa wanafanya asipige hatua, ndio walikuwa wanafanya asiendelee, ndio walikuwa wanafanya aishi maisha yale ambayo anayo. Aliwashindaje? Biblia inasema Mungu alimwambia mtawashinda kwa miujiza. Kumbuka kuna majeshi pale, kuna makomando wa kijeshi, kuna silaha za kijeshi, lakini mazungumzo ya Musa kuhusu ukombozi wa wana wa Israeli na Mungu, Mungu alimfunulia Musa kwamba hao watu wameshikwa kichawi, wataachiwa kimiujiza, kwa sababu Farao naye atafanya uganga wake na uchawi wake kuwafanya wana wa Israeli wasipate uhuru. Anza na miujiza. Jeshi lilikuja baadaye sana, wakati wanavuka nini, bahari ya Shamu. Ndio maandiko yanadhihirisha majeshi ya wana wa Israeli, ya wana wa Misri, kwamba wana wa Misri waliwafuatilia kwa majeshi ili wawakamate mateka kuwarudisha. Lakini mapambano yote ya Farao na Musa yalikuwa ni ya kiroho. Farao alianza na waganga wanafanya miujiza yao pale, na ile miujiza ilikuwa ni miujiza ya nyoka. Nyoka anawakilisha Ibilisi, anawakilisha hila, kwamba aliyekuwa amekamata pale ilikuwa ni nguvu za giza kweli kweli, na Musa alifanya miujiza. Kwa hiyo huwezi kuokoka kwenye maisha magumu ulionayo, huwezi kuokoka kutoka kwenye mahali ulipokwama, huwezi kuokoka kutoka kwenye mahali pa kukosa cheo, huwezi kuokoka kutoka kwenye mahali ambapo huthaminiwi, huwezi kuokoka kutoka kwenye magonjwa ambayo yamesababishwa na nguvu za giza bila mkono wa nguvu ya kufanya miujiza. Kwa sababu shida uliyopata wewe imetokana na miujiza. Nitakuuliza swali, kama sio muujiza ni nini? Unafanya kazi miaka nenda rudi, ufanikiwi. Ni muujiza, kwa sababu una akili timamu, unawaza vema, una malengo vizuri, lakini mpaka umri unakwenda hakuna unachoongeza kwenye maisha yako. Hii ni kitu gani? Hii ni kitu gani? Ni nini hii, mwana wa Mungu? Ni miujiza ya kichawi. Umeanza kujenga nyumba, imeishia eneo fulani, huwezi kuendelea tena hadi umri wako unakwenda. Ulinunua shamba, hulimi hilo shamba, unaenda unalikagua, nguvu za kulilima huna. Umefungua duka linakufa. Umejaribu hiki ama kile, kila kitu kinakwama. Kuna watu wamefanya miujiza ya kichawi. Hao ni wachawi, hao ni waganga. Unajua mganga na mchawi ni kitu kimoja. Kwa hiyo nikwambie, mchawi anakuloga mwenyewe, mganga anamlogea mtu. Au hujanielewa? Mchawi yeye mwenyewe anakuloga, amekasirika, amechukizwa na wewe, ana malengo mabaya na wewe, amekuonea wivu, anafanya uchawi, anakwamisha maisha yako. Lakini mganga anamlogea mtu, yani anakuloga wewe kwa niaba ya mtu mwingine, kwa niaba ya mtu ambaye siye mchawi. Yani washirikina, kuna tofauti ya washirikina na wachawi. Mshirikina ni mtu anayekwenda kwa waganga na anaamini uchawi. Huyu tunaita huyu ni mshirikina. Sasa huyu mshirikina sasa Akiona wivu wa maisha ya familia yenu, hataki muendelee, anakwenda kwa mganga. Jirani yangu nimeona ameanza kufanya maendeleo fulani, lakini mimi nilikuwa spendi kwa sababu 1 2 3, naomba unisaidie akwame. Mganga anamloga. Mshanielewa? Mganga anakwenda anamloga huyo mtu asifanikiwe, anakulogea. Okay, fulani anampenda mke wake na mimi nataka wafarakane. Mganga anakulogea, anakulogea mtu asifanikiwe, anatega mitego yake, au mtu pengine amempelekea mganga kesi fulani, mganga anafanya hivyo. Kwa hiyo maisha mengi ya watu yamemilikiwa na nguvu za miujiza ya kuzimu. Sasa watu wanapokataa miujiza ya kiungu ndipo wanapokwama zaidi, kwa sababu Musa alikuja kupambana na miujiza ya Farao. Biblia inasema lakini fimbo ya Musa ile ya Haruni ikazimeza fimbo zote za Farao, za waganga na wachawi wa Farao. Kwa hiyo lazima uweko muujiza wa Mungu kuharibu muujiza wa shetani. Mtazamaji wangu, umekwama kwa sababu umekwamishwa, umefilisika kwa sababu umefilisiwa. Hakuna kitu kinachoharibika chenyewe, kila kitu kinaharibiwa. Ndio maana Biblia inasema waliokuharibu wataharibiwa. Yaani kuna watu wanaweza kukuharibu wewe. Sijui watu wanaelewa nini ninapomaanisha kuharibu. Ngoja nione kama Mungu atanionyesha hapa mstari mmoja. Waliokuharibu, anasema Mungu atawaharibu. Kuna watu wanaweza kuharibu maisha yako. Angalia Kutoka 12:23, anasema kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Watumishi wa Mungu, mnaelewa ninachomaanisha? Narudia ili mkawasimulie wazazi wenu. Kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, kwa maana ya watesi, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwaharibu ninyi. Kumbe kuna mtu ambaye anafanya kazi ya kuharibu na anaingia kila nyumba. Mungu anasema hata mruhusu kuingia kwenye nyumba yenu ninyi wana wa Israeli, yule mwenye kuharibu hata wapige ninyi. Bwana hata acha huyo mtu aingie kuwaharibu. Upo uharibifu. Watoto wako wameharibika, walikuwa wazuri, sasa wameharibika. Unaona, mlikuwa na mtoto mzuri mwaminifu, ukajenga moyo wako, ukampa matumaini. Wachawi wamemharibu huyo mtoto, anakutukana. Wachawi wamemharibu huyo mtoto, anakudharau. Wachawi wamemharibu huyo mtoto, anakuona wewe ni mbaya kwenye maisha yake. Na hakuna kipindi kigumu kama mzazi watoto wake wakimuasi, ni kigumu sana.
Kutoka 23:26 anasema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitazitimiza. Yaani Mungu, kila mtu ukizaliwa umepangiwa miaka ya kuishi na ni mingi, lakini Biblia inasema kuna watu wanakuja kuharibu miaka yako, unakufa kabla. Sasa anasema tangia ukiwa mimba, hata ruhusu mimba iharibiki. Anasema, ngoja nikuonyeshe. Anasema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa. Mimba hazitaharibika. Kumbe mimba haziharibiki, zinaharibiwa. Ndio maana hasemi hakuna mtu ambaye mimba zitaharibika. Anasema hakuna mwenye kuharibu atakayeruhusiwa. Kwa hiyo huwa kila kitu kinaharibiwa. Mungu amenituma kuzuia muharibifu, muhalifu asiingie kwenye maisha yako ambaye ni mchawi. Ndio maana tarehe 7 mwezi huu wa 4 kila mtu ajenge madhabahu nyumbani kwake ili tumuharibu huyu adui. Na Mungu alimwambia Musa, paka damu juu ya mimo ya milango ya wana wa Israeli, na Mungu atakapoona damu, muharibu anayeua wa Misri akiona damu hataua nyumba zenu. Kwa hiyo ukiweka madhabahu nyumbani kwako unakuwa umeweka alama kwamba hapa Mungu ameshaingia. Mchawi hatagusa nyumba yenye madhabahu. Haya, anasema kwenye Kumbukumbu la Torati 3:6, tukaiharibu kabisa kama tulivyomfanya huyo Sihoni mfalme wa Heshboni, kwa kuharibu kabisa kila mji uliokuwa na watu pamoja na wanawake na watoto. Naona uharibifu. Haya, wewe nikusomee Samueli 14:11. Anasema ndipo akajibu na kusihi mfalme, na amkumbuke Bwana Mungu wako, ili mlipiza kisasi cha damu asizidi kuharibu, wasije kumharibu mwanangu. Naye akasema, ishivyo Bwana hautaanguka. Kuna mtu anaomba huyu mharibu akizidi asije akamharibu nani? Mwanangu. Watoto wenu wameharibiwa, walikuwa na kazi nzuri, wameharibiwa ajira zao. Walikuwa na kipato, wameharibiwa vipato vyao. Walikuwa wanakumbuka wazazi nyumbani, wameharibiwa. Wengine watoto wao wameharibiwa ni malaya leo. Wengine watoto wao wameharibiwa ni wanavuta, wengine wanakunywa pombe. Bwana atazuia. Muharibu hawezi kuharibu tena. Hata haribu jasho lako, hata haribu jitihada zako, hata haribu maono yako, maana Mungu amenituma kuzuia uharibifu. Yako mengi yanayohusu uharibifu, lakini nataka tu nikutafakarishe. Umefanya jitihada kwa miaka mingapi? Umejitahidi kwa miaka mingapi? Umepiga hatua gani? Nimwambia mtu mmoja hapo kijijini, mtu aliyekufa miaka ya 90, alikufa aliacha huna nyumba. Akifufuka mwaka 2020 akakuta na wewe huna nyumba, atadhani mlikufa pamoja, kwa sababu wewe huna tofauti na marehemu. Yeye hakuwepo miaka mingapi? Ha? Kumbuka babu yako, baba yako, ndugu yako, rafiki yako alikufa mwaka gani? Alikuacha na hali gani? Alafu imagine kwamba akiamka leo Akakuta bado hujajenga na watu wa umri wako wamejenga, ukimwambia huyu ni marehemu mwenzako ataamini, kwa sababu wote hamkuwepo. Kuna watu ibilisi amewaua wangali wanaishi, ameua maisha yao, ameua maono yao, ameua uwezo wao wa kufanikiwa. Kuna watu walikuwa na IQ kubwa, walikuwa na maono makubwa, walikuwa na akili kubwa, walikuwa na mtazamo mkubwa, walianza mipango mikubwa, ile mipango ikaharibiwa. Ulianza kujenga wakaharibu, ulianza biashara wakaharibu, kila kitu kwako kimeharibiwa, wamekuharibu wewe, lakini Bwana amenituma, hawataharibu tena. Maana huu ni wakati ambao Mungu amenituma. Tarehe 7 mwezi wa 4 nitajenga madhabahu pamoja na wewe katika nyumba yako, na Bwana ataharibu kila kilichopo, kitaharibiwa. Kumbuka hii tarehe 7 ni ya kila mwezi. Maana watu wanaposema mwezi wa 4 wanaamini labda mwezi wa 5 haitakuwa tarehe 7. Ni kila tarehe 7 ya mwezi, tarehe 7 mwezi wa 4, 7 mwezi wa 5, 7 mwezi wa 6, 7 mwezi wa 7, 7 mwezi wa 8, 7 mwezi wa 9, 7 mwezi wa 10, 7 wa 11, 7 wa 12. Mwaka huu wote kila tarehe 7 tutakuwa na ibada nyumbani kwako. Andaa tu madhabahu nyumbani, tulia nyumbani kwako, msubiri nabii. Nitasimama siku hiyo, nitaamuru nguvu ya Mungu. Andaa vitu vitano katika madhabahu yako. Cha kwanza, andaa watu utakaowakaribisha kwenye ibada hiyo ya tarehe 7. Andaa chumvi, maji na mafuta, viweke hapo nyumbani, na uandae sadaka kwa ajili ya ibada ya madhabahu nyumbani kwako. Kila tarehe 7 itakuwa ni siku ya dhabihu katika nyumba yako. Mungu atashuka kwenye hiyo madhabahu na kujibu kwa moto. Kama alijibu kwenye madhabahu ya Eliya, alishuka kutoka mbinguni kwa moto na maadui wa Israeli, manabii wa Baali wakashindwa. Basi Bwana atashuka katika nyumba yako siku hiyo, ataruhusu upako wa ajabu na mengi makubwa yatatendeka. Atashukia pale kwenye madhabahu unaoiandaa. Nina hakika umenielewa. Sasa natamani kila mmoja wetu, kama una maji jirani, shika maji yako niyaombee. Lakini na jambo kubwa la kukupa leo kwamba niko Kahama. Muda huu naozungumza na wewe niko Shinyanga Kahama kwa ajili ya ziara ya kitume. Nilikuwa nafanya ziara ya mitume na manabii, nimezunguka Mwanza, Geita, leo niko Shinyanga. Tumekuja hapa Kahama kwa mapumziko kidogo. Kwa hiyo tutakuwa na kongamano la uponyaji wa kiungu kuanzia tarehe 3 hapa Kahama, tarehe 3 hadi 6 kwenye eneo la Sinai. Kuna eneo hapa, kuna kanisa linaitwa au huduma inaitwa Sinai. Karibu sana watu mnaokuja Kahama kwenye mkutano, hasa watu wa kanda ya Ziwa, kwa maana mlioko Mara, mlioko wapi Kagera, mlioko Geita, mlioko Mwanza na Shinyanga yenyewe, mwelewe kabisa kwamba nabii yuko Kahama mjini. Sasa nitaanza huduma siku ya tarehe 3 hapa Kahama. Unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu, Mungu akupe neema na kibali cha kuhudhuria mkutano huo wa heshima, mkutano huo wa baraka. Na ukishindwa kuja, basi tarehe 7 baki nyumbani kwako, andaa madhabahu na Mungu atakubariki. Kwa wale mnaohitaji baraka hizo za kuja Kahama, mtatutumia message kwa namba ile ile ya huduma ya 0742 14 14 ili mpate maelekezo kuhusiana na jinsi gani mtafika. Lakini naona watumishi wa Mungu hapa wameshaandaa maji, nami nashika maji yangu kwa imani. Roho Mtakatifu, ninakushukuru, watu wako wameshika maji. Shika maji hapo nyumbani, shika maji, shika maji. Na nafikiri unayaona maji yangu haya hapa, na Mungu akubariki.
Baba, katika jina la Yesu, ninayabariki haya maji ambao watu wako wameyashika nyumbani. Natangaza upako wa uponyaji kwa wale ambao hawajiwezi, wale ambao wana hali mbaya, wale ambao wamezidiwa, wale ambao wana maumivu, hawana wa kuwaponya, ni wewe Jehova. Ninabariki maji walioyashika yapokee upako wa kuponya magonjwa yote, upako wa kuondoa mateso, upako wa kuondoa uharibifu, upako wa kuondoa kushindwa, ushuke juu ya maji katika jina la Yesu Kristo. Maji yako yameponyeka. Utakunywa maji haya, utapona ugonjwa wako papo hapo. Laana itaondoka papo hapo. Kama una mapepo yatakuacha papo hapo, na wengine utasikia utatapika vitu vya ajabu. Kunywa maji kwa imani, Yesu Kristo amekubali kukuponya. Amen. Baada ya ibada hii fupi ya leo, kuahidi kwamba kesho saa 3 tutakuwa pamoja hapa tena. Usiache kutazama vipindi vya Sauti ya Uponyaji vinavyoendelea usiku na mchana. Bye bye.